Ulipata nini KCSE?
Hiyo ni none of your business.
None of my business.
Mhm.
Ndio unichezee vizuri.
Nimekuchezea aje? Nimekuzalia watoto wawili, nimekuchezea aje?
Hao watoto hata sijui kama ni wangu. By the way, kama unaweza fanya hii, I'm not sure kama ni wangu.
Ni wako. Wewe si ulinipata bila mtoto, watakuwa wametoka wapi tena?
Sasa kama hii si yangu, ulifanya venye ulifanya sikujua. Si labda hao wengine ulifanya hivyo.
Na hata kwanza kwani uko pamoja na hawa watu?
Mambo vipi? Kama kawaida, this COMRADES FLAVOUR. Nataka nikae journalist ndio mtu asiseme unawarecord, ndio mtu asikutusi, lazima ukuwe mjanja. Nakaaje kwa video iko sawa. Presenting it from Africa, this part of Nairobi, it's quite hot and dusty. That's why people are still seeing dust up to date. But tunavyosema, seems like a joke until we get you head on. Na tunakuja guys, 20 seconds still on in SA to support hapo. Na pia road to 1 million subscribers guys. Na mbuzi pia japata wenyeji, hatuwezi laumu mtu yeyote. Kugongewa ni constant vile wanavyosema. Kila kitu iko smart, matching hivi, everything cool as it should be and it is. Niaje mzito, mmetusubscribia sisi ni masupport tu tunaombanga, hatuna ubaya ama hamna habari? Ai, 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 mami, we ni Mkenya? Hii hata Ruto akisikia mkiuliza si ni kina nani, si mtashikwa. Hamjoni sura before? Ama ni miwani na mnaishi Kenya ama you are foreigners?
Kabisa.
Kwani mnajua kina nani TikTok? Are you fan of TikTok, YouTube?
Yes.
Na mjoni sura? Ai, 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 ai. Basi acha nisiwawaste hata time.
Mhm.
Actually we were doing some recording tukireport. Hizo ndo kazi siofanya sana sana. Let me show you our work. Maybe you've come across it and you are not aware it's us.
Maybe.
Or maybe you've not come across it. Tunasema mara mingi lazima tuende kwa ground tujulikane.
Eh,
Mm.
Tukikaa kwa nyumba tu assume tunajulikana. Unaona hata hiyo the embarrassment hamtujui.
eh.
Mhm.
Na sisi tunaamini ati tunafanya kazi. It's really frustrating.
Poleni sana.
Mm,
But anyway, ni God, ni God math.
Tutawajua tuende tukulishe wengine.
mm,
This is unaweza angalia hivi kwa shade tu tafadhali nisiwachome na jua.
Mm.
Useme these guys are so unceremonious sana. Wakati inafanana na nguo yako.
Oh.
COMRADES FLAVOUR, the only flavor in the city. The rest are spices.
Mhm.
So unaona hata subscribers ni wangapi?
Okay.
mm.
Mm.
486K. Kumaanisha tunajaribu 46,000 Kenyans.
Wow. Yeah.
Na mko hata part of those even hamna hata enemies wamesubscribe huko.
Nimejaribu.
Mnisubscribe tu kwanza.
Lazima.
Saa hizi tunajua mtasahau. Mimi nikiona watu wawili wanatembea pamoja, kusahau ni kawaida.
Mm. Mm.
Mm,
Oh.
Mtaanza kuongelelea mambo za Christmas, msahau sana.
Mhm.
mm.
Mnisubscribe tu kutoka kwa roho zenu mkubwa.
Sawa.
Utafanya.
It's youth for youth, men to men.
Yes.
Okay.
Support our hustle.
Mhm.
We will support you as in future.
Mm.
Okay.
COMRADES FLAVOUR. Hata mkubwa hata unaweza ni subscribe. I wouldn't mind.
Ye utamsamehea. Mimi ndo natumia hii smartphone. Yeye bado.
Natumia iPhone.
Eh.
Natumia ile iPhone.
Ile iPhone bado simu ni simu.
Eh,
Unajua not everyone is a fan of hizi simu
Mm.
mm,
zetu. Juu hata hizi simu zetu zina mambo mengi.
mm,
Mhm.
Hata mi kasi kazi ningeendea hiyo ka iPhone kadogo tu.
mm,
Mm.
Pia ina mambo.
Sasa umesema?
COMRADES FLAVOUR.
Oh. Sijui kama ni hii.
Yeah. Nifinyie hii bell ndio napenda.
Oh.
Na pia kuna kitu tunaweza waambia, maybe mnaweza nisaidia kwa maombi sana sana.
Mhm.
mhm,
Hapo si kwa kipesa, huko hatuwezi omba pesa, but maombi tunaomba siku zote.
mhm,
Mm.
We are representing Kenya in SA, that is 22nd of December.
Mhm. Mm.
mhm,
Ilikuwa it was supposed to be on 5th, but wali put off to 22nd of December of this month.
Mhm. Okay.
We are going to be competition among content creators, young content creators in Africa.
Oh.
mhm,
So unajua tunamenyana na watu huko, ndio
mm,
Mm.
maana inaniuma sana na naaibika sana kama sijulikani hadi kwetu.
Mm.
Sasa sijui wa Nigeria wakiniona watanicheka aje.
Wataanza kusema ati "Hey, wewe huyu ni mtu tunashindana nao." 'Cause nashindana na mabazuko, lakini pia
Mm.
Mm.
hata sisi ni mabazuki vyetu.
Yeah.
Mm.
Tunajiamini, tuko na miguu miwili kama yao,
Mm.
Kabisa.
mdomo pia ni kama yao.
Mm.
Hakuna kitu wanatushindia yenye tunafaa kuwa waoga.
Mm.
Mhm.
So hiyo siku on 22nd, get you kwa hiyo channel, it will be going live.
Mhm.
Support, join the live. Sio before, it will be on a Monday.
Yes.
Christmas is on a Thursday.
Mm.
Mhm.
So I believe on hiyo Monday, sijui kama mtakuwa kazi ama mtakuwa kwa nyumba, but niyo week,
Hata tukiwa hiyo kazi tuta make sure.
Tuna make sure kuko nanyi.
Tafadhali make sure mseme oye hata huko oye, yani at least tu I feel niko na family.
Mhm. Lazima tuite.
Eh,
Mm.
That is one of the reasons nimesema hata acha nikuje huku barabarani
eh.
Mhm.
Mm.
ni lobby tu for support pia.
Mm.
Nikienda huko nisikue sina mtu.
Eh, una mtu eh.
Kabisa.
That's good.
Unaona at least uko na support team.
Eh.
Mimi bado sijabarikiwa, lakini tuna hope, tuna hope.
Utabarikiwa.
Ni
Eh,
Mm.
mdogo mdogo, hatuna wasiwasi,
Ah, hii
eh,
kila mtu na
hatutokangi mbio.
na siku yake yako
siku yake, si ndio?
Mm.
itafika.
Na naomba hata mi nipate nijikwachulie kama wako,
Eh. Mm.
Si ndio?
ama uko na sister na mtu
Ah, sister ni mdogo.
niko patient.
Eh, ako 16.
Ako how many years? Ah, huyo ni mkubwa huyo,
Ah, hiyo wacha asome kwanza.
Ah,
acha tumpatie 5 more years. Mi
Eh.
yes, at least.
hata sina haraka sahi,
Mm.
Mhm.
hata naweza muongeza 6 more. Ni kazuri ama anaita ni heartbreak.
Ah, ni kazuri.
Wanasemanga hao maGen Z ni wabaya siku hizi, unajua Gen Z lazima ukienda huko lazima uende huko na roho ingine imepigwa na chuma.
Ah,
Mm.
Kinga strong.
Ni kazuri, ni kazuri lakini
Ah.
Ni kazuri kata kusumbua Mm.
hakana mambo mengi.
Mm.
But thank you guys. I don't know what are your plans for Christmas because pia niko na another proposal.
Mhm.
Unajua mimi nikiwa hatuwezi itwa Comrades Flavour na niwaache hivyo unflavored.
Mhm.
Lazima usikie mbona tunaitwa Comrades Flavour. One, this is a family channel.
Mm.
Mm.
It's strictly for families. Ndio maana nimewasimamisha
Mhm.
Mm.
na umeona sijakuwa nikisimamisha watu wengine.
Mm.
Mm.
Juu huwa normally Nairobi nikiona msichana mvulana high chances nashuku sana ni familia,
Mm. Mm.
Mm.
na mi naamini unless si mama
You are right.
ni mama, si ndio?
Eh.
Ushacheza kimidawari ama bado? Unajua pia siku hizi mnaoa kideni deni. Huyu mami fanya mkono hivi, bado ni mali ya umma. Kama sioni pete, ndugu yangu
Mm-mm.
Tushafanya imebaki hiyo sasa ya pete.
Imebaki ya pete
amepeleka ng'ombe kwenu.
kabisa.
Na ulienda na wasiwasi gani? Ungepitia kwanza. Mimi tu ni papa hapa, nitakwambia kama ukipeleka ng'ombe utapatiwa ng'ombe in charge. Si unajua kuna watu wengine upatiwa ng'ombe wakipeleka ng'ombe.
Hapana. Okay, by the way,
Na si matusi.
Asi wewe, nasema watu wengine. Unajua unaweza peleka ng'ombe na upatiwe ng'ombe kubwa zaidi ama
Mm. Mm.
ng'ombe ingine ukuje kukaa nayo but
ngamia. Ukuje ukae nayo, lakini that is not my prayer.
Mm.
Kama saizi mshakaa, do you have kids ama a kid?
yeah, we have to.
Yes, we have kids.
Two.
Mm.
Salamini Mluya. So mzoee tu tafadhali.
Itabidi.
Two. But I know for you to have two kids, it ain't a joke.
Yeah.
That's duly a journey on a journey.
Mhm.
Mm.
How many years? Size.
Around 87.
Around eight. Hey. Hiyo hata sasa siwasalimi. Hebu tusonge TV mkubwa tu. Nataka kuona. Christmas ulipanga mama acha kupanga aje ama bado haja kupatia kopi?
Christmas ashanipanga.
Mhm.
Tunangoja on 24th ndo tuna travel kwenda country up country.
Oh, mnakula ushago yenu ama yao?
Tunaenda tunakulia kwetu sasa.
Oh,
Ashatoka huko.
so kwenu
Eh, kwetu
Yes, tunaenda
kwenu.
sasa eh.
kwetu home.
Mhm.
Yeah, tujienjoy turudi after tumerukisha mwaka.
Nikiwaambia ati mimi tu kutoka kwa roho yangu na roho ya sponsors wenye wananipeleka South Africa
Mm,
Mm.
wako willing and able kupatia na mbuzi to one family, cause naona mmepita qualification one, mko na watoto wawili, deserve kuku tu, mnaenda nyumbani, nyumbani nataka mbuzi.
mm,
Mm.
mm,
Watu wa nyumbani pia wafurahie, wajue hii channel juu nataka the very first. Ushago ni wapi?
Ushago ni uko Western.
Oh, we, si unaona tu tunatoka sehemu moja moja.
mm.
Huko Western watu hawachezi na ugali na nyama pia wachezangi nayo, au si watu tunacheza na kama ni kuku ni mikuku mingi, si hata kuku
Eh, ugali inakuliwa vizuri na nyama. Eh.
Mhm.
moja.
Ah,
Eh.
Ningependa sana kama uko na bajeti yako vile unafikiria, mbuzi inawatosha ni pesa ngapi?
Mm. Hizi ya around 15.
15.
Mm.
Si more than around 15 juu ni Christmas wameongeza bei, si ndio?
Ameongeza eh.
mm.
Wameongeza hiyo, mama atatosheka vizuri.
Utatosheka vizuri? Kina Wafula, Wanjala, Wanyonyi wote wako.
Wote labda sasa tuongeze kabuzi kapili sasa.
Ah, hiyo sasa ni bidii yenu. Unajua mimi nasema kitu sponsors wamesema.
Mhm.
Eh.
Sasa kaa nyinyi ndio mnakula sana.
Mm.
Sasa hiyo ni your business, si my business.
Mm.
Mm.
So si mbuzi imejari, si heri mbuzi kuliko mbuzi kama hakuna.
Kukua.
Hakuna eh.
Yes.
So ni sponsors wetu ndio huwa wanatutupa most of the time
Oh.
Mm.
because normally huwa tuna reward mbuzi almost every month, but
Mm.
Mhm.
Mm.
hii ilikuwa initiative before tuende, as we are traveling sisi to South Africa, we can't leave our brothers in Kenya hivyo.
Mhm.
Mm.
So we were to identify at least one family every week, si every month, every week lazima we identify one na tufanye aje tuwakate kambuzi because there is no loss at the end of the day.
Mm. Mm. Yes.
Ukisubscribe mmetujenga,
Yeah.
Mm.
ukienda watch mmetujenga,
Mm.
Kabisa.
ukiendelea vizuri si mmetujenga.
Mm.
Yes.
Ila qualifications zingine pia ni tricky. Mmequalify vitu zote except one or two.
Mhm.
Yani hiyo.
Dowry ashalipa, sasa hapo ni tick.
Eh.
Take.
Na unajua pia lazima tuwaambie kwa kamera ni nyinyi. Are you comfortable with the camera?
Yes.
Are you comfortable? Juu watajua je ni kina nani? Juu ni simu tuna make ikiwa live.
Mm.
Kwa sawa na kamera.
Yes.
Nasema almost 8 years down the line.
Yeah.
Yes.
Tusonge basi hapa. Tunaona tunaenda kusonga hadi
Tutafika huko kwa fence.
hii nataka kuuliza mzee kiasi tu, kiasi tu. Hii nataka nikuulize hapa.
Mhm.
Eh.
Si wewe hata hii ni chini ya maji, hii si yako.
Eh.
Oh, yeah.
Dakika moja tu.
Mm.
Sawa.
8 good years ya ukweli.
Yeah.
One wife amuko, unajua Waluhya mnakuanga na wawili watatu.
Huyo tu.
Huyo tu.
Mm.
Hakuna mwingine. Mami buka, huyu ananipanga. Tangu mka hii 8 years ya ukweli.
Mhm. Mm.
Kuna vile kidogo amekuchanganya na mwingine. Unajua Waluhya mara mingi mwanamke mmoja inawauma, lazima waongeze backup.
Mm. Ah, mimi.
Mmoja ni stima, mwingine ni generator. Sasa wewe huwezi jua kama wewe ndio stima ama generator.
Mm.
Moja ni backup, moja ni main.
Mimi hakukosangi kamoja kamoja, but ile serious.
Ushaipata mwingine msichana alikusumbua?
Unajua sasa sisi tunafikirianga out, kumbe walikuwa tu business partners.
Ah, wakuwa partners, walikuwa lovers.
Nili make sure mimi unajua nikikasirika nilienda hadi kwa hiyo ofisi nika make sure na ala, hapana, lakini sijaiona for those 8 years
Hiyo ni alikukoroga. Ulileta drama kwa ofisi? Kwani wewe ni mmeo? Hmm? Kila kitu smooth.
smooth.
Hujaikuwa na shida.
Mm.
Amekufanya uchukue watoto urudi nao nyumbani for how long?
Ah, sijai wacha kuenda kutembea tu niende kama mgeni, sijaenda.
Mara ngapi?
Yeah, hajawahi enda juu tumekosana ama nini.
Mm-mm.
Tumeishi vizuri sana.
Ni advice ya vijana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa basi nakaa wewe ndio unajua kutunza hawa kina mama.
Okay, kitu ya kwanza ukishaingia kwa ndoa, ule msichana kwanza mtunze vizuri.
Mhm.
Ule msichana mtunze vizuri kile anahitaji.
Mm.
Juu usipomtunza vizuri, kuna wengine watamuona wamtunze vizuri. So ni wewe ujipange, everything yenye anahitaji mpe. Kama ni mavazi, kama ni nywele, kama ni nini, kila kitu.
Na kidogo uchumi ikikupiga chenga, unajua naweza tamani kupea wangu juu wewe unapea wangu, lakini mfuko haitoshani.
Mm. Eh,
Kidogo mfuko yako ni deep kidogo, yangu ni shallow.
Mhm.
eh,
Juu labda sijaonekaniwa bado, ama labda hata sitaonekaniwa pia.
eh.
Si kila mtu huonekaniwa.
Mhm. Kabisa.
But unajua mkishaingia kwa ndoa, ndoa kitu ya kwanza inakuanga ni kuvumiliana, kushere wakati wa shida, wakati wa furaha, wakati uko nayo, wakati hauna.
Mm.
Kwa hivyo wakati mfuko iko chini, pia mnafaa muelewane na iende tu hivyo. Kama mfuko iko chini, muishi hiyo maisha ya mfuko iko chini, mkihope.
Uko sawa, lakini wewe utavumilia kweli? Unajua anasema msichana mrembo ni kama kupanda miwa katikati ya shule.
Mhm.
Wewe kama mkulima, kama una jembe ya kuilima, italimwa na watu wengine.
Mm.
Eh, 'cause demand ni mingi.
Kabisa.
Wewe unaweza dhani huna, kuna mtu ako na Range Rover ako nayo, atasema anakuchukua na watoto wako wawili, anakuongeza mwingine, mnasoma.
Mm. Si ndio?
Unaweza vumilia shida?
Sasa hapo ndio unaambiangwa ina depending partner mwenye utachoose.
Mhm.
Kuna ule mwenye atakuelewa. So unaona kama mimi venye tumekaa na huyu ni namuelewa, siku yenye hana najua hana, na siku yenye ako nayo si wa kuficha, utajua tu ako nayo. So ndavumilia, nimevumilia na nitaendelea kuvumilia akiwa nayo kama hana.
Huyu ana shida, hakuna kitu umevumilia. Huyu ana shida bana. Umevumilia nini?
Hizo miaka 8 hujui what happened hapa in between.
Obvious hakukosi ups and downs.
Yeah.
Sasa kwa kusota. Ndugu yangu ukisota, nasikia mwanaume amesota hata hawezi ongea mbele ya watu huku Nairobi.
Ah, kusota ni kawaida. Leo hauna, kesho uko nayo.
Ai,
Yes.
acha niwasumbue ya mwisho. Nisiwawestie time juu nimewaharibia program sana. Na mimi mambo ya mbuzi ndio inanifurahisha sana nikiwasimamisha hapa.
Oh.
Nataka tuongee, tuone vile tunaweka mpangilio.
Mm. Mm.
Si content yangu ni ya familia, ndio maana nimeuliza mambo za familia sana sana. Ndio maana hata ukisubscribe siogopi ati ikienda kwa screen, cause this is the best way.
Mm. Mm.
Pia tunajaribu kueducate watu.
Mm.
Hatupendi mambo za kudivorce, single mother, single fathers hatupendi.
Mm. Mm.
Sisi ama nyinyi mnaweza kosana kiigo yenu, but wale watoto wawili itakuwa vibaya sana, wamezoea baba na mama
Mm. Mm.
Kabisa.
toka utotoni, then all of a sudden baba wataki, mama wataki, itakuwa torture.
Mm. Mm.
So mara mingi tunasemanga tunatakanga ukweli, ndio maana nimeanza na swali la kwanza kwako.
Mm.
Hapo uko na mpango wa kando juu kuna wanaume wanabeba watu ufala. Uko na madam, madam amejidedicate, kumbe mzee kuna wengine.
Mm.
Huu unadhani ana pesa, unamuelewa kama mtu mzuri, kumbe anatoa ukonjaki.
Na anatoa huko nje.
Mm. Hizo wape.
Na singependi hivyo, ndo maana mimi husema kama mmejiamini, hii mbuzi yetu qualification ni moja.
Eh. Mm. Mm.
Unaona hii kitu simu naibonyeza naiangalia kiundani juu hii ndio siri.
Mm.
Hapa ndio siri yote, hapa ndio unajua mipango wangu wote wa kando.
Oh.
Yeah.
Tunaangalia other lovers, tukiangalia ikuwa chafu, msahau mbuzi. Hii lazima nyinyi ndio mdiscuss juu mnajijua. Ikiwa safi, mimi si nimalize transaction, lakini sasa mimi siwezi amua hadi nifanye nini, niangalie simu
Mbuzi tuko nayo. Eh. Mm.
Oh.
rununu ama inaitwaje kwa Kiswahili?
Hii inaitwa hivi.
Rununu.
Rununu.
Mm.
Kaniangalie kwa ukina. Uliza mzee wako, unajua ni yeye anajijua.
Uko clean.
Mimi niko sawa.
Hata mimi najiamini.
Nianze na ya nani?
Yangu ndo hii hapa.
Mimi nasemanga mtoto akililia wembe mpe panga, ajikate kabisa, kufe kabisa, niweke password.
Eh.
Unaona hata ni mzee umeweka kwa wallpaper.
Nakwambia mapenzi.
Eh.
Sasa mimi ningekuwa military napiga moja na bunduki mbili. Naambia mama yake hapo kwa screen.
Mm.
Ukimchezea hivi
Mm.
Nikushoot.
ni mada.
Eh, eh.
Ikuwe murder case.
Mbona ucheze? Niligongewa wawili tena nikubali nigongewe tena wengine?
Watatu, watano.
Hapana.
Sasa unajiprepare.
Unajiprepare. Kuna wanaume wajinga wanangoja waundie bibi.
Mm. Alafu wachukue.
Na wasichana ni wengi, mbona uende uchukue tu wa mwenzako?
Si mzuri.
Akishaundwa ameng'ara na ng'aa.
Mm.
Juu hawataki shida na majukumu, wanachukua ile yenye isha iko ready.
Majukumu. Ile iko ready. Eh.
Wanaume washenzi kabisa.
Ready made.
Acha niangalie.
Mm.
Leo pa wako kwa nangoja hadi ununulie bibi iPhone ndio wachukue. Hapana. Mali ya mtu sumu. Hiyo lazima tuambiange watu huku.
Mm.
Tafuta tu kako tu. Usiende yenye ashaundwa.
Mm. Utafute kako ude vizuri, uringe nako.
Uunde vizuri. Utembee pia nako tu.
Eh, venye tunatembea bila wasiwasi.
Pole pole tu.
Sile kutembea ukichoka hadi tukiwashi hivi kamera mnaogopa. Sema, natembea na bibi ya nani? Acha niende kwa messages sasa. Sasa sisi ukiona uko na messages mingi hivi kama msichana, tunatumia vitu zinaitwa search words. Words tunatumia ni explicit over 18 hata over 25 ziko ama zimekuanga kwa masimu, sisemi yako. Tunaanza na horny, labda uliandikia kijana mdogo amhoni. Ndio siku hizi nyinyi ndio mmeanza kuconfuse vijana wadogo.
Eh.
Sisi. Wow.
Kijana mdogo hawezi kuconfuse. Mimi mnachukua ama fresh sasa, hii ndio mna Taka kuroll na oniana.
Mm.
Tafuta did you come inside?
Mm.
Come. Zile za uchungu zenye mzee akiona anafanya ni inamuuma.
Inauma.
Mm.
Mm. Juu mimi unajua it's not personal. Mi pia niko tu biashara ya kuprotect mbuzi yangu.
Kabisa.
Mm.
Wewe uko biashara ya kukula mbuzi yangu.
Eh, kukula hiyo mbuzi eh.
Kama iko
Sisi wote tuko biashara.
naangalia squat. Maybe ameandikia mwanaume, you are the first man to make me squat.
Mm.
Load kwanza vile ina load inakaa ushaiandikia mtu. Ushaiandikia mtu.
Mm.
Ah, unaona haiko. Condom. Si vitu watu tumia.
Eh,
Ama utumiangi.
Sasa niko na sure bet.
Condom haiko. CD labda unatumianga CD.
ukiwa na partner CD, you are faithful to your partner.
Mhm.
CD protection maybe ana hii. Lazima tutafute majina zote wanatumianga.
Mm.
Eh.
Haiko nini abortion. Maybe aliabort kutumia protection.
Eh.
Mm. Haiko. Maybe ya kuabort ako pregnant.
Mm.
Ama uko pregnant. Mm. Yenye una smile kwani pregnant iko, uniangalie ina.
Mm.
Shaitumia pregnant pa. Kuna time ulitumia pregnant almost 6 months ago. 6 ama 7 hata 8.
Mm.
Okay, kuna message hapa. Nasikia tu vibaya but naogopa kupima mimba aki. Sijui nitafanyaje but I'm very sure I'm pregnant.
Mm?
Nakumbuka mtu aliandikia kitu kama hiyo.
Mm.
March. Sasa 9th of March. Juu huko tunatoa hadi kitabu. Hebu angalia. Na jamaa anaitwa Maloba. Nasikia tu vibaya but naogopa kupima mimba yake. Sijui nitafanyaje but I'm very sure I'm pregnant.
Huyo mtu
Tukiangalia from 8th nimefika 26, tupatane ile base ya last time. Alafu naitisha balozi utalipia. Unakunywa?
Mm. Sikunywangi.
Si ni wewe umeandika balozi si ni pombe? Jamaa akakwambia 30 minutes I will be there sasa. 9th March nasikia tu vibaya but naogopa kupima mimba yake. Sijui nitafanyaje but I'm very sure I'm pregnant. Acha nikupigie nikitoka site tafadhali, ati ni sawa. April utanitumia 2K, screen yangu ina shida please. Tena call 5th August. Kwani unafanya mam nini ako na moods hivyo? Hata simu zangu ashiki. Ama by any chance ulisahau kudelete chats zetu na ameona. Kakoliane, tuwe mtulize na KFC atatulia. Si unajua tu hasira zake, alafu kesho nakuja Kamulu. Nimemiss nyama choma sana. Ama nikiulizwa kwa kifupi tu, Maloba ni nani bibiga?
Ni babangu.
So baba kuna ni Mr.
stepfather, stepfather.
Father, si actual dad.
Yeah. Labda kuna mwingine.
Kuze. Mbona umwambie basi nasikia tu vibaya but naogopa kupima mimba yake. Sijui nitafanyaje but I'm very sure I'm pregnant.
Na huyu Maloba ni nani? Eh?
Mm?
Huyu Maloba ni nani?
Maloba ni babangu.
Stepfather, si baba yako.
Sasa nishamu accept kama babangu.
Uh-huh.
Mhm.
And what happened?
Nothing.
Yani, let me ask you a very good question. Unaweza aje ambia father in law you are pregnant badala ya kuniambia mimi?
Niliona yeye ndio confidant wangu. So nikajishuku niko na mimba, nikaona nimwambie kwa kwangu.
Oh, ndio juu ndiye alikupea mimba.
Atanipelea wapi?
Na mbona ukamwambia?
Si ni babangu, mbona nisimwambie?
Bibi anafaa kuambia bwana yake everything, si baba yake.
Mi ni yeye ndio.
How comes? Ama unanipima kichwa, unaona nikiwa mjinga.
Nakupima aje tena?
Na mnakunywa na yeye?
Mi hata sijaionja pombe.
Na hiyo message inasema nini?
Oh, ni hiyo balozi yenye
Hebu hiyo message inasema nini?
Au si
Si unaona? Bro, hebu sikia. Yaani umesahau huyu nimewatoa majengo na mama yake.
Alikuwa anasaidia mama yake, nikamchukua, nikamuoa, nikamuweka vizuri. Mamake nikamtoa huko Majengo, nikampeleka huko Umoja. Ni mimi nalipa hiyo nyumba, kenye wanakula ni mimi.
Ya mamake
Mamake.
na bwana ya mamake.
Bwana ya mamake yule anaitwa sijui Maloba.
The actual husband ama ni mtu amemuoa juzi juzi?
Ni juzi, si unasikia ni step. Sasa what is that? What is that surely?
Hapo hakuna kitu.
What is that? Yaani nimejitolea hivyo vyote mpaka mali mpaka nini nimetoa nimepeleka kwenu.
Mimi nasimama na stand yangu, hakuna kitu inaendelea.
Which is stand?
I'm innocent.
Innocent na uko na mimi.
Why do you meet him secretly?
Nikiwa na stress naendanga kumfungulia kama rafiki yangu wa karibu.
Stress gani hizo hujai niambia mimi?
Mbona ukwambia mzee wako uko na mimba na unaenda unamwambia?
Juu mimi sikuwa nataka mtoto wa tatu, nikajipata niko na mimba, so nikaenda kumwambia nikimuomba advice.
Ehe, na alikupea advice gani?
Na sasa huyo mimba ikaenda wapi?
Alikupea advice gani? Si unaona hata nashindwa kuongea. Kwa sababu yani hivyo vyote hizo miaka zote umekuwa ukinicheza na sijui. Ama ni biashara mnafanya na mama yako?
Biashara gani?
Nini unafanya na Maloba na ni baba yako, ako na mama yako?
Sasa unataka niseme aje? Mimi ni kama dota wake, hakuna kitu yenye tunaweza fanya na yeye.
Tumekaa na wewe miaka ngapi?
Eight.
Miaka ngapi?
Eight.
Mbona mimi uniambii? Huyo umemjua juzi. Mimi tumekaa 8 years. Umemjua juzi?
You share with your mom boyfriend?
No.
Umemjua juzi na ndio unaenda kuambia. Yaani nimejinyima everything, everything, everything ndio nikuweke vizuri. Lakini wewe
Hebu sikia. Sasa kuna vitu siwezi muengage, so lazima nipate another party nimwambie.
Okay, umejua huyu for long na ni your husband.
Mhm.
This stepfather of yours umejua juzi. Si ni kama boyfriend ya mama?
Mm. Yes.
Inafika pale mnaenda mnatembelea, unataka nyama choma kwake, unamwomba 2K ya nini?
yeah.
What is the role of your husband? Uliomba your husband ikakuwa
Hakuniambia anything, hakuniambia.
Hata hii screen si ilikuwa imepasuka, nilishinda nikimwimbia niundie niundie. Huyo babangu ndiye alinipatia pesa nikaenda nikaunda screen.
Na hiyo mimba inatoka wapi wewe na babako?
So umeona
Mimba ni ya bwanangu.
ya kutoka lini?
Na iko wapi hiyo mimba sasa? Juu hii ni message ya March.
Kutoka lini?
March to now si ni how many months? Almost 10. Ni 9.
Almost 9 hapo.
Hadi ingekuwa tu sahii una deliver kulishika.
Mi unajua tukawa tumekaa chini na bwanangu tukaagree hatutaongezea mtoto mwingine.
Na sasa mimba ulipeleka wapi?
So kupeana advice, akani advice mi nikato
Ukakaa chini na baba yako, baba yako ama mimi
Sasa kwa advice utoe mimba kama nani?
katoa. Mm, baba.
kama baba.
Mm-hmm.
Na sasa kitu yoyote ingekufanyikia huko, mbona unaona nikiwa mjinga unanibeba ufala ufala?
Mimi hata sijasema hivyo.
Hujasema hizi message zinasema nini? Hebu leta hiyo simu. Zinasema nini hizo message? Ama hujazisoma vizuri? Ama ni kusoma hujui? By the way, ulipata nini KCSE?
So huyo your dad amekuadvise.
Hiyo ni none of your business.
None of my business.
Mm-hmm.
Ndio unichezee vizuri.
Nimekuchezea aje? Nimekuzalia watoto wawili, nimekuchezea aje?
Hao watoto hata sijui kama ni wangu. By the way, kama unaweza fanya hii, I'm not sure kama ni wangu.
Ni wako. Wewe si ulinipata bila mtoto, watakuwa wametoka wapi tena?
Sasa kama hii si yangu, ulifanya venye ulifanya sikujua. Si labda hao wengine ulifanya hivyo.
Na hata kwanza kwani uko pamoja na hao watu.
Hiyo lazima tufanye.
Mimi hata message ni urabadi message.
Message gani?
Hmm?
Au hii ulisahau kufuta? Ulisahau kufuta.
Mimi sijui.
Yaani unaona nikiwa mjinga sana.
Mimi sijasema hivyo. Lakini hakuna kitu yenye inaendelea kati yangu na babangu. Ni relationship ya daughter and father.
From today I'm done with you. Siwezi endelea na mtu ananicheza. Heri niende nitafute mtu mwingine, I leave you.
So kuna mtu ulikuwa umeweka kando.
Soso ile utafanya,
Ah ah. Kuna mtu ulikuwa umeweka kando utafute tu kama kosa ati kuna mtu naenda kutafuta.
hakuna mtu niliwahi weka kando, lakini sasa ona message kama hizi. Which means umekuwa ukinicheza, ukinicheza.
Hii message haina any proof. Umenipata? Wachana na message.
Eh, nimekupata. Eh, leo ndio nimekupata sasa vizuri sana.
Message haina proof.
Tunacheza hide and seek na wewe. Unanichezea.
Unaona nikiwa mjinga. From today naenda kufanya DNA. Hao watoto nikipata si wangu, ukakae na wao kwa wazazi.
Mimi hakuna maneno.
Mwenye nitapata ni wangu ndio nitakaa na yeye and I'm done. I'm done.
Watoto hatuwatenganishi.
Mimi nasema I'm done na hata usinifuate na usikuje kwa nyumba yangu. Enda kwa mama yako.
Mbona ukubali tu na kusema kweli mna smash na huyo Maloba?
Hatusmash.
Sema tu ukweli ashaenda.
Yeye alikuwa ananitafutia sababu, mimi hatusmash. Wapi ameona evidence?
Kwani unangoja kuwapata kwa kitanda?
Si hiyo ndio wanasemanga seeing is believing.
So without seeing nikataa kabisa. Sawa tu.
Sasa alafu unajua nilikuwa napelekwa salon, umeniachanisha na bwanangu.
Si salon bado, salon ni mingi hata hiyo side ya nyuma. Enda tu mbega. Wonders shall never cease. Katie tu hiyo kitu.